Bana, tuko hapa tunasubiri mechi ya Magic Builders dhidi ya Fayen iingie, na hapa tuko na semaji la bei ghali kabisa, Aza Boy.
Naam, naam.
Uko poa?
Safi, nasikia huko nani sauti ya magoli napata goosebumps.
Ah, timu yako iko wapi?
Timu yangu iko nje saizi, iko inapasha.
Eh.
Na by the way, niko naenda kumpiga Fayen. Leo siendi kumpiga Fayen kwamba nitafute point. Nataka tu kuwatia moyo wale waliopigwa na Fayen wote.
Wakina Pateni.
Kwamba it is possible. Kwa wajiandae wakae upande wetu kwamba bwana mlipiza kisasi huyo hapa au mbeba maono.
Eh. Ah. Halo, umebeba maono ya timu zingine Samia Cup.
Ya timu zingine wote, yani waliovunjika moyo, walioteswa na Fayen.
Fayen.
Guys, tunakuja kuwafariji. Fayeni, fanyeni mnavyofanya, fanyeni vyote ila mtafungwa. Fayeni, fayeni mfungwe.
Unaufahamu uwezo wa Fayen lakini?
Hivyo unajua Magic Builders, kwanza ile neno Magic,
Ah, no, naelewa lakini lazima tutambue na uwezo wa mpinzani.
uwezo wake ulikuwa basi ngoja nikwambie hivi. Kuna mtu anakuaga wa kwanza darasani kwa sababu ile darasa lina wajinga wengi. Unaelewa hicho? Kwamba wa kwanza ni fulani, ni Liki. Kumbe Liki sawa ana views 1000. Wenzake wana 900, wana ngapi, wana ngapi, kumbe kuna mtu lina milioni huko. Kwa ndo inavyokuwa.
Nimekuelewa.
Ehe. Kwa wale alikuwa anaongoza wazembe. Sasa hizo wamekuja watu wenye wanaujua mpira. Bana pale Magic Builders kwanza hatuchekeshi. Watu wanakuja wanajua kwamba sisi tuwachekeshi. Sisi hatuchekeshi kabisa. Kwa vijana pale ndo kazi yao, ndo ajira yao. Hawajui bodaboda, hawajui mgodini pakoje, hawajui ofisini panafunguliwaje. Wao wanajua tu ni mpira mguu, mpira mguu. Mpira mguu. Kwa wakifika hapa ndo eneo lao, kwa hatuchekeshi.
Niliona last time umewaleta na gari ya kubeba mizigo ya Magic Builders. Leo wamekuja na nini?
Leo wamekuja kininja, leo wamekuja kama spider. Wanatokea tu na mtu karuka huku, mtu karuka, wamekuja na ni kwa zile kama nyuzi nyuzi zile. Ma vijana wangu wepesi, kwa kuja tu na nyuzi.
Kuna karuka kutoka Sinza kafika hapa.
Kama spider. Kwa leo kazi wanayo watu. Leo mtu atakuwa yuko beki, leo mabeki watafunga magoli mengi.
Mchezaji gani ni bora kwako kwenye timu yako?
Wote ni vyombo.
Ile lidoku umeliona lidoku lile.
Lidogo lile bwana limedokoa we.
TX Dula.
Mwisho limedokolewa. Timu ya leo kocha naona hajamuhitaji Doku.
Ah, Doku hayupo leo?
Kwenye timu ya leo hiyo nakupa sasa za ndani kabisa Doku.
Hiyo exclusive.
Kwa sababu anamuogopa.
Ah. Kwa mmeona huruma.
That guy is toxic. Sumu yake ni kubwa sana kulinganisha na mchezo wa Fayeni. The guy is toxic. Kwa lile lidoku nimelidokoa na kuliweka pembeni.
Ndaro tunaye lakini.
Ndaro tunaye na tunatamba naye.
Halo.
That guy ni mbaya sana.
Yeye ndo captain wa timu eh?
Captain wa team, yeah.
Okay.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Alikiba baada ya kuandaa mashindano hayo Samia Cup.
Alikiba kwanza katika tu vitu niongee kauli za Uswahili. Katika tu vitu ambavyo amewahi kuanzisha tukatiki. Hii nayo ni noma, hii noma sana.
Hii ni moja ya kati ya
Hii noma inasubiriwa. Yaani hata kama live streaming yake kama kuna namna wanaweza kuongeza quality au namna gani wafanye, maana majumbani wanakosa vitu vingi. Watu yani unaweza kupigiwa simu kabla ya kuja hapa. Simu zaidi ya 100 zinaulizia taarifa. Naweza nikaingia kwa hela.
Ah, wanataka kuingia kwa hela.
Watu wanatamani hadi waingie kwa hela. Kwa hiyo nikaona oh, kitu itakuwa kizuri sana. Kitu kimefika kwa watu, watu wamekipenda sana. Kwa mzee Alikiba babu yetu hapa umetisha sana, hapa umecheza.
Ah, wewe unamuita babu?
Ni babu we. Cinderella sijui mapenzi ni nini liko linaimba. Mpaka saa hizi tunataka tushare mademu. Mimi mjukuu ali Alikiba. Likubwa lile.
Kaka yako bale.
Basi ni kaka mkubwa sana. Wewe Cinderella, unajua Cinderella inaimbwa?
Eh? Wewe uko wapi?
Sijui niko Mpimbwe huko, yani sijui mapenzi mpaka anaimba tena mambo ya mapenzi jamani.
Mpimbwe.
Kwani asiimbe kuhusu uhuru? Natamani aimbe hata nyimbo, aimbe hata nyimbo aimwimbie Nyerere.
Ah, zamani.
Mpaka saa hizi Sela, akiambia Sela mapenzi yanarun dunia.
Mpaka sasa hivi unaelewa akikwambia mapenzi yana run dunia. Sijui nini. Eh.
Hadithi, hadithi one of my favorite song from him.
Ah, unaipenda na wewe?
Hadithi.
Ah, the best.
Nami nadhani na huku na mimi ba kwa yangu imani sema na mimi bas hadithi na hadithi wa hadithi leo tu hadithi na hadithi.
Kwa yangu imani sema na mimi basi hadithi na hadithi hadithi leo hadithi unaimba dibiti ndugu yangu. Ah, wewe kweli shabiki.
Ile nyimbo naipenda ile.
Oh yeah?
Yako ameanzisha kitu kikubwa. Na Na watu wengine kama vitu vikubwa vya kuanzisha waanzishe. Sio vijana wanapata ajira.
Sahihi.
Sio kama mtu anaweza akacheza NBC. Sio kama mtu anaweza akacheza nani Federation sijui nini. Kwa ngendo furaha yao hapo.
Unajiona wewe na timu yako mnaenda final?
Hiyo sasa sio kwamba na brag, hiyo ni ukweli.
Hiyo ndio uhalisia.
Nimeshafanya analysis ya timu zote.
Okay.
Yaani ni walisiani tusipoenda finali, hata mchezo wenyewe utatushangaa. Yaani hata mchezo wenyewe utatushangaa, ni kitendo cha sisi kutokuchukua kombe. Sijui.
Kubwa la kuambia mashabiki.
Kubwa kwamba mashabiki leo ndo napokea mashabiki wa mwisho. Mmejaa jamani. Kiukweli tunapendwa sana. Sawa. Liki yuko anacheka, anachekea huku. Kama taaluma iruhusu kucheka amecheka huku. Anacheka huku anakauka. Kama taaluma iruhusu akatwe mshahara. Kwa mashabiki tunaenda kufunga dirisha la mashabiki. Wamekuwa wengi.
Mmekuwa wengi.
Jamani. Tunapendwa kiasi tuchukiwe. Tunakosa hata nguvu ya kumove mbele kwa sababu tunapendwa sana. Inabidi tuchukiwe, tujue kwamba hata kuna hao wanatuchukia guys.
Sema si wanasema umepiga zile indaba ya mtini wena.
Hizo muhimu indaba mtini na madiba, mizimu ya Kariakoo, mizimu ya Kigamboni.
Ah, umepiga.
Leo nimepiga mpaka mizimu ya nania wapi huku Buza. Tena kwa Mpalange.
Au ndo maana doku katoka.
Wanapona hawa. Ah, dogo bwana, dogo bwana, mtume mdogo anjua.
Mizimu imemkataa.
Mizimu imesema hapana bwana. Hapana bwana.
Uko sawa? Samia Cup bana, kuna mambo mengi mengi. Sasa kuna huyu mshikaji anasimamaga, kama unakumbuka ile game ya Congo ile AFCON, utakumbuka kitendo kama hiki. Bro, kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Majogolo Lumumba.
Lumumba. Ah, naona unaenda kama Lumumba.
Yeah. Naenda kama Majogolo.
Majogolo.
Yes.
Okay. Majogolo, hivi umesimama kwa muda gani?
Yeah, ni mechi zote kama
Dakika 30 zote.
120.
Ah, unasimama moja kwa moja mfululizo?
Mechi tatu. Mechi tatu ya.
Au pumziki?
Hapana.
Maji hawakupi?
Maji ya nini dadangu?
Hautaki maji?
Maji nakunywa kidogo sana sababu ukinywa mengi utaenda kukojoa wapi? Utakojoa kwenye pichi.
Kwa inabidi uvumilie.
Kidogo sana.
Chakula?
Chakula hapana, no. Uruhusiwi kula uwanjani.
Au
Pichi huwezi kuruhusiwi kula.
unakuwa umekula kabla ya kuja?
Yeah, simefuturu, nimefunga bana.
Ah, mchana unafunga, usiku unanyosha mikono hivi.
Hivyo hivyo ya.
Bana, kwani aim yako ni nini kufanya hivi?
Na?
Yaani unachokitaka wewe upate kwenye kufanya hivi ni nini?
Mimi ni ushabiki tu na upendo, love, show love ambayo naionyesha kulingana na kwamba Samia Cup inatukuta kipindi cha Ramadhani. So lazima uonyeshe show love hata kama sitoi sadaka huko kwa watoto yatima, sina kipato. So hata hii ni moja ya sadaka yangu kutokana na kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ulizungumza na uongozi wa Samia Cup.
Yes, nilizungumza nao na wakanipa ruhusa hii, ndio maana nipo hapa.
Kwa tutakuona mechi zote hivi.
Mpaka ligi iishe na finali nitafanyia surprise yenye hamjawahi iona Tanzania hii.
Hapa hapa viwanja hivi hivi.
Hapa hapa.
Bwana.
Yes.
Hivi unatembea au unaganda?